Shika hii uende unini.
Asante, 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 asante.
Hii uende pia, hata ukipiga nduru unapiga nduru kwa umeshiba.
Asante, asante, asante.
Mara uko pinzani, mara uko serikali, mara umeona ndio ngapi?
Ah, mimi ni kwa serikali, mimi siko pinzani.
Hiyo ni hesabu hiyo pesa. Fungua tu yote hesabu. You have the loans, kuja hapa nikupee hii kidogo. Sasa pai unga nilikuwa nataka tu.
Toka kwa kamera hat, rudi na huko nyuma.
Shika hii. Shika hiyo ndio hii. Shika hii. Hujaenda mpaka huja travel mpaka kwa natembea. Bado umetembea tu. So please, mimi naomba tu support serikali.
Asante.
Tu support Raila Odinga na tu support nani? Tu support William Samoei Ruto na tu support broad based government. Tu support wale viongozi wetu ambao kwa tu support wale viongozi wetu ambayo iko pesa ngapi?
Ni 30,000. Asante. 30,000.
30.
30,000. Asante.
So tu support wale viongozi wetu Opiyo Wandayi, Mbadi na nani na Raymond Omolo. Unaona? Tu support kina Raymond Omolo. Tu support hao viongozi mnaona wanawazungusha, hawawezi wasaidia. Hao wanawazungusha mkuu upinzani wao pianye tusi huyu, tusi nani, tusi nani Omosh. Ukikuwa na shida hata ya 500 hata kupata, hautampata. Lakini za zile ako na shida yake halali, haikupigia simu, sasa unapata thao 10 ama thao 5 kwa M-Pesa yako. Unaona? Lakini zile shughuli yake ishaisha. And that's why mimi nashughulika na mtu ngapi? Raila Amolo Odinga. Nikitoka hapo ni William Samoei Ruto. Kutoka hapo ni broad based government.
Government.
Kutoka hapo ni Raymond Omolo, Mbadi na nani na Opiyo Wandayi.
Raymond Omolo. Mwenye sumu.
Unaona? So mimi nawaomba hata mkikuwa huko Jacaranda. Sisi mimi sikuji Jacaranda kwa sababu gani? Mimi sikuji Jacaranda kwa sababu hizo fitina, udaku, vita yenye ina mguu na kichwa. Mimi nimekuja Nairobi kutafuta nini? Vile nitaishi na vile nitalipa nini? Rent. Nimetoka Migori, counties ngapi upite Kericho county, upite sijui Nakuru county, upite sijui county gani. Ndio ufike huku Nairobi. Alafu unakuja hapa tena nataka kuambia huyu pia ametoka Siaya, counties ngapi amepita. So mimi ile kitu nimeleta hapa ni kufanya nini? Kunini. Kama mko na nini tutasapotiana. Na mimi naomba ukweli, mngekuwa loyal kwa Raila Odinga, William Ruto, Raymond Omolo, Mbadi, Opiyo Wandayi, mimi nitakuwa na nyinyi, tutasapotiana. Zile mko naye shida ni nini? Yes, kana kama sikuji hapo najua Omosh yako kwa serikali, si eti leo kwa serikali, kesho kutwa kwa upinzani.
Mimi niko kwa serikali bwana. Mimi niko serikali.
Si hako kwa
Unajua kuna Ruto, unajua kitu yenye iko. Hata sasa hivi tuseme Ruto anaenda nyumbani.
Yeah.
Kuna vitu mbili. Kuna Ruto must go na kuna kazi. Inafaa uchague kitu gapi?
Moja.
Uchague Ruto, maybe unasema Ruto aende na mwenye utaleta jua tunaambiwa sisi kama watu wafuasi wa Raila. Kuna kitu watu tunaambiwa afadhali. Tuliambiwa afadhali Kenyatta, afadhali Moi, afadhali Kibaki, afadhali Uhuru, afadhali Ruto.
Yeah.
Sasa hivi tunaambiwa afadhali tena Matiang'i. So vijana inafaa tuangalie vitu ngapi? Kazi ya maybe Ruto akienda, mwingine pia letwe mwenye atafanya ka. Sasa unajua kati huyo na Ruto sasa itakuwa kitu moja. Maybe Ruto akue na vijana wafanye nini? Wapate kazi.
Yeah. Mimi naweza waambia Omosh, wewe ni mtu umekuwa supporter wa Raila.
Yeah.
Politics ni interest na ni business.
Yeah.
Politics ni kama baba yako kwa boma. Baba yako akisema anaongeza bibi, hufai kulalamika. Raila ndio baba yake.
Right.
Hata hao watu wengine ambao wanawaambia sijui nini nini, baba yao ni nani? Ni Raila. Raila kimeki kwamba unafanya na William Ruto. Hao watu wametunyanyasa, msidanganywe hapo eti mnapiga. Hata ndugu yangu Songa Songa ambaye anapiga nduru. Hii pesa si imejaza ile maragwe yake. Hii pesa si imejaza mpaka imelipia hiyo. Juu ile maragwe hata haijajaa lori. Nimegawa kwa ile gunia ya Yura Nena ile ndogo. Na anapiga nduru, anapiga nduru kwa Yura Nena, anapiga nduru kweli kweli. Hii kama ungetaka kufungua maragwe si unafungua? Kama ni rent umelipa, kama ni kitu fulani ulikuwa unataka kufungulia hata biashara bibi yako biashara fulani umefungua. Hiyo ndio urafiki. Na mimi aya, ndugu yangu, kama mtu afai kupinga serikali, Okanga siku atarudisha pesa ya serikali na masini ya serikali. Hiyo ndio siku nitajua huyu mtu hataki vitu ya Kasongo.
Arudishe.
Lakini akitoka hapa anaenda kwa masini ya Kasongo. Anaenda kwa nini? Anaenda kwa Kwa Atudo ya Kasongo, ile Atudo amenunua na zile mbata amenunua ya Kasongo, aende ause, tukuje mimi na Sudi aturudishie hiyo pesa, then tumwache aendelee na upinzani. Na kama anasiaga unga bure na masini ya serikali, Atudo anakula bure na masini ya serikali. Tukitoka hapo, ile nyumba anaishi ni nyumba amejenga juu ya nani? Raila. Akibomoa hiyo nyumba ajengewe nyumba ya upinzani. Akwambia hapa karibuni tutanyang'anya yeye hizo vitu ili aende aanze kupiga, aanze kukua kwa upinzani.
Upinzani Walitengeneza chama leo.
Hapa karibuni, sikudanganyi Mosi. Okanga tunamchukua pale mpaka Kakamega Orera Ward, tuambie watu Orera tunataka nyumba yetu, tunataka Tudo, tunataka masini ya kusiaga. Tuache Okanga sasa apige upinzani.
Akoje opposition.
Opposition ni pea kitu. Sidhani kama iko siku Kalonzo amepiga. Kalonzo rafiki yangu. Haya, Wajackoyah analia, tunachukua sola, hata ona na sola ya Joko, Wajackoyah sola ya Wajackoyah pia tukishachukua.
Kwa hivyo ana chochote.
Haya, ile suti anavanga suti, Obinna ni mtu wa serikali. Suti zile za anavaa ya Obinna ya serikali. Tutaambia Obinna amenipigia, ameniambia suti pia anataka suti, ila avae vitu za upinzani.
Obinna asichukue.